Maisha ya Bwana Mtume aliishi na watu tofauti. Haikuweza kupatikana japo siku moja Bwana Mtume anatoa kauli chafu kumwambia fulani kwamba wewe hauna akili, haijawahi. Ndio tunaambiwa wa innaka la'ala khulqin adhim. Kwa hiyo tutambue umuhimu wa kuzungumza na mtoto atapokuja, tutambue na umuhimu wa kuzungumza na shekhe mwenzako atapokuwa anakuja kukuuliza, lakini tutambue na kuzungumza mtu asiyekuwa Muislamu. Lakini mashekhe tutambue na kuzungumza waumini wa aina yoyote Waislamu. Tutambue umuhimu wa kukaa na majirani vizuri, ima wawe Waislamu wasiokuwa Waislamu, kwa kuchunga mazungumzo ya Bwana Mtume, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo sisi Waislamu majirani tunaishi nao vibaya sana. Jirani yako wewe hata limetokea jambo hawezi kukwambia kutokana na mafungamano na mambo ambayo wanawafanyia pale nyumbani. Sasa haya mambo yote Waislamu yanaharibu, kisha akaja kuingia katika Uislamu, kisha ikaja ikapewa picha wale ndio Waislamu na hule ndiyo Uislamu. Lakini leo tunasema hule sio Uislamu, kwa sababu Uislamu aliofundisha Bwana Mtume sio ule Uislamu ambao alikuja kuupinga al-Imamu al-Husaini alayhi salam.